Msingi la ujenzi wa jengo la wagonjwa wa dharura la hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tabora Kitete, ambao unagharimu shilingi zipatazo milioni 616.3. Kama jiwe lenyewe linavyotekeleza jengo la dharura, sote tunafahamu maana ya dharura. Dharura haipangwi, dharura inakuja bila kupangwa. Hivyo ni wazi kuwa jengo limejengwa lina umuhimu sana. Nimeambiwa kuwa kwa sasa hospitali ya Kitete ina chumba kimoja tu kidogo chenye uwezo wa kuhudumia wagonjwa wawili wa dharura, wakati kwa siku hospitali hiyo inapokea wastani wa wagonjwa 15 wa dharura. Hivyo basi jengo hilo la dharura ambalo litakuwa na uwezo wa kupokea wagonjwa 50 litaongeza uwezo wa hospitali ya mkoa kuhudumia wagonjwa wa dharura na hivyo kuokoa maisha ya wananchi wengi wa Tabora. Kama mlivyosikia, ujenzi wa jengo hili umefadhiliwa na Mfuko wa Dunia wa Afya, Global Fund. Hivyo basi napenda kutumia fursa hii kuishukuru sana Global Fund kwa ufadhili wa mradi huu pamoja na miradi mingine. Nimefurahi kwenye shughuli hii tunaye mwakilishi wa Global Fund, tunamshukuru sana. Na mbali ya mradi wa Global Fund imekuwa ikitusaidia kwenye masuala mbalimbali ya afya, hususan katika kupambana na ugonjwa wa ukimwi, kifua kikuu na malaria, pamoja na ujenzi wa nyumba za watumishi wa afya. Mwakilishi wa Global Fund, fikisha shukrani zetu. Nami narudia wito wa Mheshimiwa Waziri, maji haya yawafikie wananchi. Wananchi wanahitaji maji, sio kuona matenki ambayo yamejaa maji. Kwa hiyo wizara ifanye juhudi kubwa za kuhakikisha kwamba yale maji sasa yanawafikia wananchi, ili wananchi waweze kufaidika na upendeleo tuliopewa na Mwenyezi Mungu wa kupewa Ziwa Victoria katika nchi yetu. Na nimeagiza pia, na Mheshimiwa Waziri ameeleza hapa, nataka haya maji yaliyofika Tabora yafike Urambo, yafike Sikonge na yafike Kaliua. Na bahati nzuri kuna saving ya fedha karibu bilioni 20 na ngapi? 23, 25. Hizi bilioni 25 tulizookoa sasa zikaendelee kupeleka miradi kwenye hizo wilaya tatu ambazo nazo zinahitaji maji. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba mradi huu tutautunza vizuri. Kwa hiyo napenda sana kuwapongeza makandarasi wote watatu kutoka India, kampuni ya Mega Engineering Infrastructure Limited, kampuni ya Resen na Turbo iliyoshirikiana na Shriram EPC na kampuni ya Afcons iliyoshirikiana na SMC kwa kukamilisha mradi huu kwa wakati, chini ya kampuni ya ushauri ya Wapco Limited ambayo nayo inatoka India. Kama mlivyosikia, mradi ulianza mwezi Agosti 2017 na umekamilika mwezi Februari 2020. Hongera sana kwa wakandarasi wote waliotekeleza mradi huu. Na kutokana na kutekeleza mradi huu vizuri, nimeambiwa kuwa kampuni ya Afcon imepewa zabuni ya kukamilisha mradi wa maji Chalinze ambao utekelezaji wake ulikuwa unasuasua. Napenda pia kuwapongeza Wizara ya Maji. Kwa mwendo huu naona sasa mnaelekea vizuri, kwa sababu miradi mingi ya maji ilikuwa inakwama, inachelewa, lakini naona sasa mmeanza mwelekeo mzuri. Waziri, katibu mkuu na watendaji wote, endeleeni katika spidi hii ili wananchi waweze kupata maji ya kutosha. Ndugu zangu wananchi, azima ya serikali ni kufikisha maji kwa angalau 85% vijijini na 95% mijini ifikapo mwaka 2025. Ili kufikia azima hiyo, tutatekeleza miradi mingi ya maji sehemu mbalimbali nchini. Mathalani kwenye mkoa huu Wa Tabora, mbali na mradi huu mkubwa, tumetekeleza pia miradi mingine takribani 50 ukiwemo mradi wa maji wa Igombe na Kaliua ambayo kwa pamoja imegharimu shilingi bilioni 19.5 na kuwanufaisha wananchi 615,817. Aidha, kupitia programu ya malipo kwa matokeo na mfuko wa maji, hivi sasa tunatekeleza miradi 38 yenye thamani ya shilingi bilioni 10.49 kwenye maeneo mbalimbali ya mkoa huu.